Mheshimiwa Rais, napenda nikupe taarifa kwamba kamati imetimiza wajibu wake hususani katika kusimamia ubora wa kazi iliyofanyika kwa awali na kuhakikisha kwamba wananchi wengi wameshiriki katika zoezi la kukusanya maoni. Utoaji wa maoni umefanyika kwa ufanisi mkubwa kwa kuhusisha Watanzania wengi waliopo nchini, lakini pia tulipata fursa ya kuwafikia Watanzania walioko nje ya nchi, diaspora. Ushirikishwaji ulifanywa kwa mtu mmoja mmoja, tulitumia mitandao ya kijamii kwa njia mbalimbali za kuwafikia walioko nje, lakini bado na milango hiyo ipo mara tu baada ya uzinduzi wa tume hii. Naweza kusema kwa uhakika kwamba rasimu hii ni ya Watanzania, kwani wameshiriki kwa wingi kuitengeneza. Kamati yangu pamoja na wataalamu tulikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba maoni yote yanawekwa pamoja na kupatikana rasimu ambayo leo hii Mheshimiwa Rais utaizindua. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru tena kwa kuwa nasi wakati wote na kwa kutoa maelekezo na mwongozo wako katika masuala mbalimbali ya nchi yetu pamoja na maandalizi ya Dira ya Taifa Maendeleo ya 2050. Naomba nikuhakikishie kuwa kamati hii itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu ili kuleta ufanisi na kwa kuzingatia mpango kazi ambao Watanzania wanahitaji kuuona katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kushukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa maelekezo yake, miongozo yake, nasi tunaendelea kutekeleza. Lakini kushukuru wewe mwenyewe binafsi, umetoa ruhusa kwa mawaziri, watendaji wakuu ndani ya serikali, lakini pia umeshiriki katika kutoa rasilimali fedha zilizowezesha kamati zote na vikao vyote kufanyika kikamilifu.